Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo mpenzi msikilizaji wa redio kijamii Kivu Baraka popote pale ulipo, ni kwamba matumaini yangu makubwa kwa mzima wa afya na wakati kama na huu huko kando kando ya redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu, na kukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii. Uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala ya michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Omari Makelele Uzile, na upande wa pili na saidiwa na kijana Antoine Malashi. Nasema karibu na tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla kuingia kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari zenyewe kwa kina, hebu tupate habari muhimu ambayo inamkaribisha Bibu Kurutantine Aldama.
Asante sana Omari Makelele Ozile kwa kunipa fursa ya kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu leo hii. Tutakuwa huko Babengwa. Kubaki kwangu ndani ya pori ni kwa malengo ya kukinga nchi yetu isipelekwe nao wanyang'anyi wenye kujificha nyuma ya Rukundo Makanika. Ndivyo amesema mkuu kiongozi wa Wazalendo kundi la CNPSC Kamanda Amuri William Yakutumba, ambaye ameongeza kuwa vita vya Kongo sio kuachia rais peke yake, bali ni jukumu la kila Mkongomani. Vile vile huko Rugezi, kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la Kabila ameuawa kwa kupigwa fimbo nao raia wenye hasira kali kisha kumshika akiwa ameiba mbuzi usiku wa kucha siku ya Jumatatu ya wiki tunayo ya tariki 27 Mei mwaka huu katika kijiji cha Rugezi, sekta ya Mutambala, tarafani Fizi. Na huko Butembo, kutoa mimba kabla ya ndoa ni moja kati ya matatizo ambayo inasumbua wasichana wengi pale wanapoingia kwenye maisha ya ndoa. Ndivyo amesema Bwana Nzanzu Mulonde Eldar, moja kati ya wanafunzi wa chuo kikuu ICG Butembo, baada ya kuona hali hiyo inazidi kushamiri kwa wasichana wa mji wa Butembo. Vile vile tutamalizia habari yetu muhimu na huko mjini Kinshasa, jeshi la ulinzi wa Umoja wa Mataifa MONUSCO linajiandaa kusitisha rasmi kazi zake kote jimboni Kivu Kusini ifikapo tarehe 30 Juni mwaka huu. Hivyo ni kulingana na mkataba wa 2717 ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Ni hayo tu kama habari muhimu, mwenzangu Omari Makelele Ozila.
Asante sana Bibu Kurutantine Aldama kwa kuweza kutusomea habari muhimu yenye kupendeza. Tuanzie katika mji wa Baraka na uchambuzi huu ni kwamba familia ya Mlanda, wenyeji wa kata la Acholongo, wamemwandikia barua mwenyekiti wa kijiji cha Kalinga ili kupinga Bwana Mateso Mlanda kuongoza kata la Acholongo. Kwa mujibu wa barua hiyo ambayo imesainiwa na watu zaidi ya 20, wanamemba wa familia Mlanda wametuhumu Bwana Mateso kwa makosa mengi kama vile kuuza viwanja vya watu kiolela, kushindwa kutatua mizozo ya mipaka na kadhalika, kama alivyoeleza Bwana Lubembela si watu wa Ngongo wa pili.
Ni kusema ya kwamba famille Mulande imekataa huyo kiongozi. Ndiyo mtangazaji, kuna makosa yapo, kuna makosa. Huyu kiongozi ana makosa, anauzisha parcelle za Wasimlanda, anauzisha maparcelle watoto wa Kalinga bila kuhusisha wenye maparcelle. Anachukua parcelle ya mtu, anajua kwamba parcelle ni ya ndugu, yeye anachukua tu na kuuzisha. Bo, tulipanga kamati ya uongozi huu wa kata la Kalinga, kulikuwa sekretare wa chini yake wote tukapanga, lakini sasa hivi anakuwa anatumika ni yeye mwenyewe na wageni tu. Hata kipindi anaposafiri anachukua ile nafasi yake, anaacha mgeni na wa chini yake yupo, kama vile kapita adjoint wa Bashimulanda Mpenda Sungura Cosmos, yeye anaacha tu wageni kama vile wa chef d'avenue wa nyumba kumi, yeye anasafiri.
Kwa kutafuta amani, je, mlishawahi kumtembelea, kumweka chini, kumuonyesha yale makosa ambayo mnamtuhumu?
Kwa mara mingi tu tumeshamwambia sana, na hata tuna tatizo hapa kwenye mipaka yetu ya Kibonjo na Kalinga, tuliweza kumwambia chef gisi unavyoongoza kiongozi astahili kuongoza hivyo hivi. Marumbano makubwa kwa Kibonjo na Kalinga yote yeye anajua, yani yeye ni hapo tu anaangalia tu ni mambo ya pesa tu, ana lazima kutengeneza mji.
Ao kuhusu nani ameteuliwa kuongoza kata la Acholongo, Lubembela Siwatwa amerejea mara tena.
Sasa sisi kama vile familia Mulanda, sisi wenyewe tumetia kiongozi wetu Mpenda Sungura Cosmos na wachini yake Lubembela Siwatwa Samurai Aringongo wa pili. Kufatana amekwisha haribisha mgini. Sisi tunayo hamu kubwa ya kutengeneza mji wetu wa Kalinga Achalongo, sababu hatutakubali mji uende ovyo, na hii mwingine ya Kalinga ndo care ya Vila Baraka, hatutakubali. Yeye anapaswa kubali, sababu ni vitu vimeshasemekana na hata yeye mwenyewe anajua hivyo. Sababu hata kipindi tulikuwepo fasi moja kule kumeri, tulimwambia kwamba sisi kama vile familia Mulanda tumekataa katu katu kuongozwa na huyu ndugu Mateso. Sisi tumekataa, imeonekana kwamba sisi kama vile sisi ndio familia wakubwa, ile Wabembe wanasemaka makona banu emalonga basoshi. Sisi wakubwa sasa tuchukue ili tuweze kutengeneza mji wetu wa Kalinga, tusikubali uharibike ovyo. Hapana. Hapo na salongo, barabara zimeharibika. Yani vyote anafanya ku maslahi yake mwenyewe. Ameshauza maparsele nyingi, amejenga mapikipiki, ameuza vitu vingi tu ameshanunua. Hata serikali yenyewe inajua makosa hiyo jamaa. Inajua sana sana, ana makosa mengi tu, ngazi zote zimemjua. Mimi naamini kwamba serikali haiwezi kumrudisha jamaa. Nataka kutaarifu wa sio Wasimulanda tu wenyewe, Kalinga yote mzima, kusema ya kwamba tangia leo wajue ya kwamba kama vile walivyotuma hao vijana Mpenda Sungura Cosmos na Lubembela Siwatwa, wajue ya kwamba wale wale vijana waliotuma na ndio tena wamekamata ile madaraka na ndio watatumika kwa niaba ya wao. Huyu jamaa sisi tumeamua kwamba akae tu chini tu, sababu muda wako umekwisha.
Tujielekeze huko Malinde, makao makuu ya sekta ya Mutambala. Ni kwamba baada ya ofisi kuu ya sekta ya Mutambala kuhamishwa hapa Malinde, hatimaye mkuu wa sekta hiyo Esombo Lobonga Gilles ameomba kwa wafadhili na viongozi pamoja na tabaka mbalimbali za umma kuto kutafutia tena ofisi hiyo ndani ya mji wa Baraka. Akijibu kwa maswali ya Radio Kivu, mkuu wa sekta ya Mutambala ameonyesha kuwa kuhamishwa rasmi kwa ofisi hiyo kunafuata barua ya maagizo iliyotolewa nayo serikali ambayo imetekelezwa kwa sasa. Esombo Lobonga Gilles, mkuu wa sekta ya Mutambala, amezungumza nasi.
Haina fununu bali ni habari za kweli. Ofisi kuu ya sekta Mtambala iko tayari Malinde na tayari imeanza kazi. Labda watu watafikiri eti ni fununu au rumeur. Hapana, kwa mkaaji yeyote ule wa sekta Mtambala ambaye atatafuta ofisi ama ambaye atatafuta huduma kwenye sekta Mtambala afike Malinde, atahudumiwa vilivyo kabisa bila tatizo yoyote. Bo, umeuliza eti ni kwa nini imeama hapa. Selon arrêté ya gouvernement gisi litoka ina déterminer chef ya secteur ya Mutambala ni Malinde. Akwa bon si tuendelee kubakia mu entité ya mairie et que mairie kwa entité à part entière autonome na secteur nayo kingine entité à part entière enyiko autonome. Ndio maana tumeamua kuja kubaki kwetu Malinde hapa na tuweze kuinua kijiji cha Malinde, chef ya groupement ya Basimukuma Sud, tena chef ya secteur ya Mutambala, ili maendeleo nayo ije hapa. Bo, umesema ya kwamba siku za nyuma mulisikia kwamba serikali ya jimbo haijatoa affectation za mashefu za secteur, imekuwaje kuwama? Sasa nafikiri mimi sitoenda pembeni na sheria gisi ilivyosema, Na kupatia mfano kwanza ulio hai, territoire ya Uvira, wakati walikata mairie ya Uvira na territoire ya Uvira, territoire ya Uvira ilikuwa basée wapi? Ilikuwa Uvira. Mais chef leo Uvira ilikuwa wapi? Ni Sange. Na leo utatafuta ofisi ya territoire ya Uvira wapi? Ni Sange, wako Sange. Na mimi nimeamua kwanza kuja kubaki hapa, ijapo akuja kuwa edifice yoyote ile ya serikali, nimeona vema nipeleke mahali husika ambayo inajulikana na sheria ya taifa kufuatana na arrêté au mkataba au vitambulisho vya serikali kuonesha rasmi Malinde ndiyo chef-lieu ya secteur ya Mutambala. Ndipo tumekuja kuhamia hapa.
Mwishowe, mkuu wa sekta hiyo ya Mtambala ametoa mwito kwa wapenda maendeleo wazaliwa wa Fizi waishio ndani na nje ya nchi kujitokeza ili kuwekeza kupitia miradi mbalimbali kwa maendeleo ya sekta ya Mutambala pa Malinde, kama alivyorejea mara tena Esombo Lobonga Gilles kunako mikrofoni za Radio Kivu.
Bo, ujumbe kwa raia wa secteur wote ya Mtambala nasema ya kwamba njoni kwetu Malinde kwa yote aliye na Mali. Yeyote anayependa kufanya uwekezaji na maendeleo aje Malinde, ajenge nyumba, ajenge hoteli, atie bar, atie restora. Wageni watatufikia hapa ili wakutanishe eneo ya chef la secteur iko na development. Kwa hiyo tunasema hata na walio nje ya nani ya territoire ya Fizi ambao ni watoto wa sekta Mtambala, wako Kinshasa, wako Bukavu, Goma, sehemu zingine zote zile, na walio nani Ulaya, waje tuchangie kuendeleza kijiji chetu cha Malinde ambapo ni makao makuu ya sekta Mtambala, ili sura ya maendeleo ionekane hapa.
Tujielekeze huko Rugezi tukiwa bado katika sekta ya Mutambala, ni kwamba kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la Kabila ameuawa kwa kupigwa fimbo nao raia wenye hasira kali kisha kumshika akiwa ameiba mbuzi usiku wa kucha siku ya Jumatatu ya wiki tunayo ya tariki 27 Mei 2024 katika kijiji cha Rugezi, sekta ya Mutambala, tarafani Fizi. Shuhuda mmoja wa tukio hilo kutoka maeneo amesema kuwa hadi sasa uchunguzi unaendelea kufanyika ili kubaini raia walioendesha kitendo hicho halifu, kama alivyoeleza na kuhakikisha habari hii kunako laini ya simu ya redio ya kijamii Kivu.
Kuna mama ambaye anaitwa kwa jina la Margaret, ndiye jina yake halisi ya kuzaliwa na banamuita Kabila. Alipigwa wakati alikutwa eko na mbuzi ambayo alikuwa alishachinja ya waka ambayo wanaita Rondo. Alafu hapo ndipo raia wa hasira kali walianza kumshughulikia na kumpiga majiwe, ndipo alifariki. So, wapo ila sehemu ambapo walifanyia tukio hilo walikuwa hawako tayari kusogelea, yani akauawa hali kama na ile, yani ni kufanya justice ile. Na ndio hivi mpaka hivi niko hako, niko kwa enquête, wazalendo waisha kuwa hako na washefu ni kwa maana hivi tuko hako kwa enquête hiyo, tuko kwenye enquête tu mtu alikuwa aisha amuru azikwe na familia ya ule mtu na katala juu kuko watu ambao walishakiwa kwamba ndio waliua ule mtu, na wale watu weko media pointe pia inasema mpaka walishamchinja mpaka hivi mtu hayazikiwa tangu jana. Simbo amepigwa sana ndipo alifariki. Alafu kwa sasa hivi familia mbili zimekala juu, kuna washakiwa kwa wale wenye waliua, ilikuwa ni familia tu moja wenye waliua mtu.
Tujielekeze huko Babengwa, ni kwamba kubaki kwangu ndani ya pori ni kwa malengo ya kukinga nchi yetu isipelekwe nao wanyang'anyi wenye kujificha nyuma ya Rukundo Makanika. Ndivyo amesema mkuu kiongozi wa wazalendo kundi la SNPCC Kamanda Amuri William Yakutumba, ambaye ameongeza kuwa vita ya Kongo sio ya kuachia rais peke yake bali ni jukumu ya kila Mkongomani. Katika mahojiano yake na Radio Kivu, Kamanda Amuri William Yakutumba ameonyesha kuwa kuendelea kwake kubaki porini sio jambo la kawaida kama vile wengine wanavyofikiria, bali ni uzalendo wa kuwa na upendo wa nchi kama alivyoeleza.
Ndugu journaliste, kitu nitakwambia kama ni kusema mie jinsi niko hapa, niko naongea na Kinshasa, niko naongea na hierarchie yote ya rade ya bareserviste kusema tunakataa kutoka mpori. Hapana, president ayafanya appel kwa magroupe arme itoke mpori, sababu anayua kazi yenyewe ile bazalendo beko nafanya. Tuliingia mpori kwa sababu inakupata ule Makanika Ngumino na magroupe zote zenye ziko nasumbua population yenye kupenda kubalkaniser yetu ya Kongo, ndio maana tuliingia. Na kama wale watu habayatoka kule, tutakia kumgeni, tutakia kufanya nini? Tukie kala kubarabara kufanya nini? Na adui akingaliki kule kupori, tumwache kule yeye peke aanze kwenda na conflit kule, sababu usiku mmoja akie kutufunza mbarabara. Kumbe chef de l'etat anapenda tufanye kazi, na hii tuko nafanya huku ni kazi, hatukatali kwenda mubarabara. Si mubarabara muko batu yetu pale Baraka, kuko batu yetu komandati kuko pale nani ni Kananda, kuko batu yetu Sebele, kuko batu yetu Misisi, kuko batu yetu eti tabana kubarabara.
Wewe binafsi kama vile seigneur de guerre, kama unaonekana kabisa barabarani, hiyo inaweza kuwapatia watu ingine sura fulani.
Mwana journaliste, ile unasema ni sawa, lakini ujue kama mimi niko combattant, na kama niko combattant, niko mfanyakazi kule kwenye kuwa kazi ndo kwenye mie naendaka.
Hata hivyo, angalisho imetolewa kwa makundi mengine ya kizalendo yanayonyanyasa kila mara raia wasio na hatia kwa kutumia jina la CNPSC. Kamanda Amuri William Yakutumba amerejea mara tena.
Naweza kusema ya kwamba sisi CNPSC leo tunaitwa wazalendo ni kwa sababu uzalendo haiko kitu jina. Mtu kama anaitwa pasteur, ule mtu ni mtu mwenye iko na ubiri, ndio maana anaitwa pasteur. Na kama mtu anaitwa mzalendo, manake alifundishwa uzalendo, anayua uzalendo, ndio maana aliitwa mzalendo. Na askari kama anaanza kutracasser population, sababu sisi tuko na mafundisho yetu, tunafundisha basoda yetu, inaitwa elimu ya nchi. Askari anaitwa ni rafiki wa umma, na kama askari anaanza kutracasser population, manake anakuwa adui wa umma, hana rafiki wa umma. Nataka kumaanisha kwamba waaskari wetu sisi, population yote ya Kongo hii inajua kama fasi yenye kuwa tracasserie, waaskari wetu wakifika pale panapaswa kuingia amani. Population mzima ya Kongo inajua vile. Sasa kama mnaanza kusikia kama fasi yenye iko batu yetu kunaanza kuwa naonekana vichwa vya tracasserie, mjue kama kwa wengine gundi ya wengine basi iko pale inajiita kujina yetu, sababu ituharibishie sisi jina. Banajiita ni wa CNPSC, kumbe sio wa CNPSC, wanapenda kuharibishia CNPSC jina. Lakini waaskari wa CNPSC wote kwenye weko hakukuwaki tracasserie, population yote ya Kongo inajua vile.
Lakini wao wanajulikana kiongozi mkubwa wa makundi yote ya wazalendo.
Bo kitu naweza kusema envers population, napaswa kuwaambia population ya Fizi, ya Baraka, mbo Kongo mzima ya kwamba ba patiente muda huu wenye ko hapa ya ile matracasserie kutoka magroupe penye mko najitokeza tokeza kwenda mjini ya CNPSC na baanza kuongozwa na CNPSC, itaisha, organisation zitafanyika vile vyote vitaisha. Kitu ambacho kinasumbua mpaka sai resistance ya M23 ingali inaendelea ni sababu armée yetu iko infiltrée sana, ndo sababu batraîtres beko mingi tuma M23 leo iko naendelea, sababu réunion ziko zinafanyika za opération mule mule wale watu weko nafanya réunion za opération mule mule, mnatoka watu wanatoa message zinaenda kwa ennemi. Siku gani mtashinda ennemi? Sasa kuko watu wanafungwa leo, weko musantale, weko condamnés kuwa banashutumiwa kuwa batraîtres au vile journaliste.
Na kwa wale wapendelevu wa habari za michezo, na mpisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valante kwa mengi zaidi.
Asante mwenzangu Omari Makelele Uzile. Msikilizaji, leo katika habari za michezo tuanzie Bukavu kwenye makao makuu ya jimbo la Kivu ya Kusini. Ni kwamba michuano ya ligi ya jimbo inaendelea kutimua vumbi, ambako majira ya saa 9 kamili za jioni klabu ya Kafidi Kongo kutoka tarafani Fizi waliweza kuwatandika klabu ya AS Mwangaza mabao 2-0 kwenye mikwaju ya manati. Dakika 90 ya mchezo huo ulitamatika kwa sare ya bao 1-1. Klabu ya Kafidi Kongo inaendelea kutetea tarafa la Fizi kwenye michuano ya ligi ya jimbo na ni rasmi sasa imetinga hatua ya robo finali ya michuano ya ligi ya jimbo ambayo inaendelea kupigwa katika uwanja wa La Concorde huko Bukavu. Michuano itakuwa kuendelea mara tena siku ya tatu ya tariki 29 Mei mwaka 2024. Hivyo mechi mbili zitakuwa kwenye programu ya kupigwa. Majira ya saa 7 kamili za mchana klabu ya Eden Bila watapambana vikali dhidi ya klabu ya Munyago ya hapo katika mji jirani wa Uvira, na mechi ambayo itapigwa majira ya saa 9 kamili za jioni klabu kutoka tarafani Fizi na mji wa Baraka FC Katanga Sport Jogola Jiji watakuwa nyumbani kukaribisha klabu ya AS Kasmes. Na kwingineko ni kwamba mshambuliaji wa Inter de Milan ya huko nchini Italia Lautaro Martinez amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwaka wa ligi kuu nchini Italia Serie A msimu wa 2024. Mwargentina huyo Lautaro Martinez amecheza jumla ya michezo 34 huku akifunga mabao 24 na kutoa asista 3. Naweka nukta kwenye habari za michezo zile.
Asante sana Sudi wa Sudi Valante kwa habari zako za michezo. Msikilizaji, ndipo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari za Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita benda 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa tuangazie habari za kitaifa. Ni kwamba jeshi la ulinzi la Umoja wa Mataifa MONUSCO linajiandaa kusitisha rasmi kazi zake kote jimboni Kivu Kusini ifikapo tariki 30 Juni 2024. Hivyo ni kulingana na mkataba wa 2717 ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Mwenzetu Baumesadi Francois ametuandalia ripoti ifuatayo ndani ya studio.
Kutokana na kuondoka huko, maswali mengi yaendelea kuibua mjadala, hasa kuhusu swala la ulinzi wa raia na haki za binadamu, pia hali ya usalama, uchumi na kijamii ndani ya eneo hilo.
Kwa kujibu kwa vipingamizi hivi, timu husika na hali ya mpito jimboni iliundwa huku ikijumuisha baadhi ya viongozi wa jimbo, wawakilishi wa Umoja wa Mataifa na mashirika mengine, pia wanamemba wa shirika la raia na mashirika ya kiutu. Timu hii inaendesha kazi za mpito kupitia ruksa inayosapotiwa na wafadhili mkiwemo mashirika ya Umoja wa Mataifa, mashirika ya kimataifa na shirika la raia. Mpango kwa ajili ya kazi zitakazotekelezwa kisha kuondoka kwa MONUSCO uliandaliwa chini ya ofisi ya Umoja wa Mataifa kwa ajili ya uratibu wa masuala ya kiutu OCHA, ikishirikiana na uratibu wa masuala hayo jimboni Kivu Kusini na Maniema. Mpango huu unalenga kupunguza vinyume vya ghafla vinavyoweza kutokea kisha kuondoka kwa MONUSCO. Katika hali hii pia, mpango mwingine wa kundi la coordination za wafadhili GCP unapangiliwa tangu Jumatatu 27 Mei hadi Ijumaa 31 Mei 2024 ndani ya jimbo la Kivu Kusini, wakikazia zaidi kuhusu kusitishwa kwa kazi za MONUSCO na kipindi cha mpito. Viongozi wa makundi hayo na wale wa muungano wa nchi wanamemba pamoja na wawakilishi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa na mpango wa Umoja wa Mataifa watashiriki pia katika mpango huo. Ziara hiyo italenga kuchunguza suluhisho zilizowekwa na serikali pamoja na wafadhili ili kuhakikisha maendeleo ya kudumu kipindi cha mpito kisha kuondoka kwa MONUSCO. Hali iliyotokea kipindi cha kuondoka kwao jimboni Tanganyika itachukuliwa pia maanani ili kuongoza timu ya mpito jimboni Kivu Kusini, Kivu Kaskazini na Ituri. Makubaliano yatakayochukuliwa na wanamemba wa jumbe hilo yatasaidia pia kwa kutoa ufafanuzi kwa ajili ya mchakato wa kisiasa wa kuondoka pamoja na mpito. Pia katika ripoti ya mwezi Juni kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, lengo ni kuhakikisha kuondoka kuwe kwa hatua kwa hatua pia na kudumu. Mkutano pamoja na vyombo vya habari unaandaliwa pa Bukavu mwishoni mwa ziara hiyo, ambao utafuatiwa na tangazo kwa vyombo vya habari ili kujuza raia kuhusu makubaliano ya mpango huo unaoendelea.
Tuangazie habari za kimataifa na huko Burundi ni kwamba shirika la kupambana na rushwa nchini Burundi OLUCOME limeonyesha kuwa bajeti ya chaguzi mbili za mwaka 2025 na 2027 inaweza kuongezeka kutokana na umaskini na kushuka kwa thamani ya hela ya Burundi. Radio Kivu Burundi tunajiunga na mwenzetu Bukuru Elias Daniel kwa mengi zaidi.
Kuhusiana na bajeti ya fedha itakayotumiwa katika chaguzi mbili mwaka wa 2025 na mwaka wa 2027 ni kubwa kutokana na umaskini unayoikumba nchi ya Burundi na kushuka kwa franga, kwa mujibu wa kiongozi wa shirika la kupambana na rushwa la OLUCOME Gabriel Rufyiri.
Baratubwiye ngaho nyene ikibazo kijanye n'amafaranga azokoreshwa ngana imiliyaridi 114 zirenga. Ayo mafaranga bakatubwira yuko bamaze kuronka amamiliyaridi 40 yagiye arategekanywa ku mabuje yaheze, kandi ayo mafaranga amamiliyaridi 40 leta ikaba yaramaze kuyashikiriza umugwiseni.
Serikali ilituambia kuhusu pesa ambayo itaweza kutumika zaidi ya bilioni 140, lakini serikali ilisema kuwa ina bilioni 40 iliyobaki katika uchaguzi uliopita.
Ico ni ciza. Mu mwaka 2025, mwaka 2027 azoba ari amatora abantu bose bashobora kwizigira, ikibazo c'amafaranga cotora umuti nta kibazo kirimwo, ariko bizoba menshi cyane kubera tubona ifaranga ry'Uburundi riguma rita agaciro.
Sisi tunaona kuwa fedha hiyo ni nyingi sana kutokana na kuwa na chaguzi mbili mwaka 2025 na mwaka 2027, na inaweza kuzidi hapo kutokana na fedha ya Burundi kushuka thamani.
Twebwe rero tukifuza yuko leta itogumana ntaryo irondera ingene itubika umukanda umunyagihugu asanzwe akenye, ahubwo muri leta bonyene boraba ingene batubika ubavubi.
Lakini kila kitu kinawezekana endapo mambo yatapangiwa vizuri kwa upande wa serikali, wadau na watu kuona kuwa uchaguzi ni muhimu kwao.
Nibaza yuko vyoba ari vyiza ko ico kintu kijanye n'uburyo leta itoremereza abantu kuko basanzwe baremerewe n'ibintu vy'amakori.
Kitu tunachoiomba serikali ni kujinyima na sio kuwanyonya wananchi kwa kile walichonacho na kuwatwika mzigo, maana wana mzigo mwingine wa kodi, na ikifanywa hivyo inaweza kuwa vizuri zaidi kwa raia ili watoe fedha chache.
Niyumvira neza yuko amafaranga bosaba yoba make atoba menshi, kubera tubona yuko navyone ari ibintu biremera abanyagihugu. Vyoba vyiza rero turamutse tugiye turafashanya twese kugira ngo hatange ivyiyumviro ku buryo amafaranga yosabwa abanyagihugu yoba make.
Burundi inatarajia kufanya uchaguzi wa bunge mwaka ujao wa 2025 na ule wa urais mwaka wa 2027, ambapo Rais Evariste Ndayishimiye atakuwa amemaliza muhula wa kwanza wa miaka 7 madarakani. Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Baada ya kuachana na habari hizo za kimataifa, tuangazie habari za wanaripota wetu kutoka sehemu mbalimbali. Tuanzie kule Butembo jimboni Kivu Kaskazini. Ni kwamba kutoa mimba kabla ya ndoa ni moja kati ya matatizo ambayo inasumbua wasichana wengi pale wanapoingia kwenye maisha ya ndoa. Ndivyo amesema Bwana Nzanzu Milonda Aldakar, mmoja kati ya wanafunzi wa chuo kikuu cha ICG Butembo, baada ya kuona hali hiyo inazidi kushamiri kwa wasichana wa mji wa Butembo. Zangose Movis Wakapuni ametuandalia ripoti ifuatayo.
Bwana Nzanzu Milonde Eldar, mmoja wa wale wanafunzi kunako chuo kikuu ICG, ni kwamba hospitali nyingi mjini Butembo zapokea wasichana wengi walioporomosha mimba.
Tumependa tuje kutuwafasirie matukio na madhara fulani fulani ambayo yanapaswa tokea baada ya kufanya tendo hili. Tumeona ya kwamba ndani ya mgini wetu kuna ile problem. Tuliwaza saa zingine hawajapata mtu wa kuambia concernant vile vitendo ambayo wanavyofanya. Ndio maana tumesema hapana, sisi kama wanafunzi wa medicine tupime tokea ndugu zetu, wafahamishe ile madhara ambayo yanapaswa tokelea nyuma hiyo kitendo, ili wapate kuwa na kifaa mwana wanajua nini watapaswa tokea kabla huja kuwa na unyumba, hujapata ndoa. Heri kujiepusha na kitendo cha ndoa, kwani kuna madhara mengi sante kimwili, pia vile kipsikolojia. Inasukuma wengine kwenye shule wanakuwa ambrie poteza ile kapasite yake, anaingilia vile. Ndio maana tunasema ndugu na dada zetu huko nyumbani tujikinge, na ya muhimu sana tujiepushe, tupime tena kurudilia nani ritme zetu za mbele, tubakie waaminifu na tuchunge siku ya ndoa, yote yatakuwa yamekuwa autorisé kwa ngambo hiyo.
Ni kwa yeye na kufunua kwamba kujizuiza na tendo la ndoa kabla ya kufanya ndoa ni moja kati ya njia zinazomsaidia mtu kutokukumbwa na magonjwa au matatizo ya viungo vya siri. Butembo, Nsankosu Luveswa, Redio Kivu Baraka.
Tumalizie uchambuzi huu na huko Kalemi, mji mkuu wa jimbo la Tanganyika, ni kwamba mgombea aliyekosa kwenye uchaguzi wa ugavana wa jimbo la Tanganyika, Sophie Yumba, ameamua kuondoa rufaa yake aliyoipeleka kwenye baraza la kitaifa au Conseil d'Etat ili kuomba matokeo ya uchaguzi ya ugavana iweze kuahirishwa jimboni humo. Radio Kivu Kalemi, tunajiunga na mwenzetu Olombo Didie Doctor kwa ripoti kamili.
Hatua kama na hii imekuwa natokana ni kisha mgombea huu kupeleka kwenye Conseil d'Etat rufaa yake ya kuiomba kufuta na kutupilia mbali matokeo ya uchaguzi wa gavana wa jimbo la Tanganyika ambayo ilikuwa nakamilishwa na korti ya rufaa ya jimbo la Tanganyika na kumtangaza Christian Kitungwa kuwa gavana wa jimbo la Tanganyika. Mgombea kama na huyu Sophie Yumba Kakuji akiwa chini ya muungano wa chama cha kisiasa Action Alternative des Acteurs pour l'Amour du Congo 4AC alikuwa anachukua kabisa maamuzi ya kuachana na kesi kama na hiyo, na hiyo inafanyika ni ndani ya masaa nusu ya 48 ya kikao kilichokuwa naitishwa mnamo Jumatatu hii 27 Mei huko Kinshasa, nayo Conseil d'Etat kwa ajili ya kuketia kesi kama na hii. Kutokana na kwamba mgombea huyo ameamua kabisa kufuta kesi kama na hiyo, matokeo ya uchaguzi wa gavana wa jimbo la Tanganyika kama ilivyokuwa natangazwa na tume huru la uchaguzi kwa muda na kuthibitishwa na korti ya rufaa ya jimbo la Tanganyika inabakia hivyo hivyo, huku Christian Kitungwa anakuwa gavana wa jimbo la Tanganyika, anaeleza mwanasheria Bavon Kalinde, mtetezi kwenye kitengo cha watetezi wanasheria wa jimbo la Tanganyika, ambaye alikuwa anahudhuria pia kwenye kikao kama na hicho huko Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ndio leo tunafata ku Conseil d'Etat hiyo kesi ya gavana wa jimbo na mpiganaji Mama Sophie Kakudji. Tunafika kwenye audience, Mama Sophie Kakudji, bavoka bake banasema bana retirer requête yabo, banajidésister. Ni kanuni, kila mtu kama naona ye mwenyewe kupenda, kama apendi tena kufuatilia maneno anaondoa kesi. Ni hivi gavana wa jimbo anabaki paka Kitungwa Christian Magufuli, hakuna kesi tena, maneno inaishia pale. Anachunga tu ordonnance ya chef de l'État ya kuinvestir ba gouverneur na kazi inaanza. Ndio maneno inayopitikana huku leo ku Conseil d'État.
Ikumbushe kwamba uchaguzi wa gavana wa jimbo la Tanganyika uliokuwa unafanyika mnamo tarehe 29 Aprili iliyokuwa napita, kufuatana na matokeo nao tume huru la uchaguzi, Christian Kitungwa Mteba kuwa gavana wa jimbo la Tanganyika pale alipokuwa anashinda uchaguzi huo kwa kupata masauti 17, wakati ule mgombea Sophie Kakudji Yumba alikuwa anafaidika na masauti 5. Nikiripoti kutoka Kalemi kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe DJ Doctor.
Ni kupitia ripoti ya mwenzetu Olombo Didie Doctor ndipo unatamatisha uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo, na kushukuru kwa kuweza kunitegea sikio mwanzo hadi tamati. Mimi ni Omari Makelele Uzile niliyekusomea. Upande wa pili nilisomea kijana Anton Malashi. Bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.